Maneno ni yale yale yanazidi kuelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idh talaqawnahu bialsinatikum wa taquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi azim. Wakati mlipoyapokea maneno hayo kwa ndimi zenu, kaelezana, kaambiana wenyewe kwa wenyewe, wataquluna biafwahikum, na mkayasema kwa vinywa vyenu, ma laisa lakum bihi ilmun, yale mambo ambayo hamna nyinyi kwa mambo hayo ujuzi. Watahsabunahu hayyina, na mkadhania mambo hayo ni mepesi, au na mkalidhania hilo kuwa ni jepesi, la ithma fi, halina dhambi yoyote, mkaliona jambo la kawaida tu, halina dhambi. Wa huwa inda Allahi adhim, na hali ya kuwa jambo hilo mbele za Mungu ni kubwa mno. Yani mmejisemea semea tu, mkapokea maneno kwa ndimi zenu, mkaambiana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, mkapokezana maneno ya urongo ya uzushi juu ya Mama Aisha, nyinyi kwa nyinyi, kwa vinywa vyenu wenyewe. Kisha jambo hilo la kufanya hivyo hamkuliona kama ni jambo kubwa, mkafikiria ni jambo dogo tu jepesi, halina dhambi yoyote jambo kama hilo, na ilhali ya kuwa jambo hilo lina madhambi makubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ni kule kusaghirisha jambo kwamba kuna dhambi, wewe unaona kama si dhambi, ni dhambi kubwa, lakini wewe huoni kama ni dhambi kwa sababu ya yale maneno unaona mepesi. Ukichukua maneno hapa ukiyapeleka kwingine, watu wakayapokea, mkapokezana katika mtindo huo, mwaeleza jambo la mtu tu. Sasa nyinyi mwaeleza habari ya uzushi na urongo mkubwa juu ya Mama Aisha, mnapokezana kwa ndimi zenu, huyu anamwambia yule, yule naye anachukua anamwambia yule. Ni hamuoni kama ni jambo kubwa hilo, muona ni katika jumla ya mtindo tu wa kuzungumza, wala hauna tatizo lolote. Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba msilione hilo kwamba ni jambo dogo, ni jambo ambalo halina dhambi mbele ya Mungu ni kubwa hilo. Walaula idh sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanak hadha buhtanun adhim. Na ni kwa nini ilipokuwa mmeyasikia maneno hayo hamkusema kwamba haitufalii sisi kunena maneno haya hata mara moja? Subhanak, kutakasikana mawi ni kwako ewe Mwenyezi Mungu, ndio ambayo umetakasikana mawi. Mawi ni uovu, kutakasikana uovu na kila baya na kila jambo ambalo ni ovu kuna kuthibitikia na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tafsiri ya neno subhanak. Subhanak, subhanak, eh? Ni jambo linakuja saa nyingine litaajubi kama ilivyokuja hapa. Eleweka, eh? Sasa na kusema kwamba salala subhanak, subhanak litaajubi huna hapa, imekuja kwa ajili ya kustaajabu hapa. Watu wanazungumza maneno wanaona mambo madogo haya ya kumsingizia mama wa Waislamu, Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, wanaona kama ni jambo dogo tu jepesi, salala. Eleweka, eh? Hadha buhtanun adhim, huu ni uzushi mkubwa, ni urongo mkubwa kabisa. Ilikuwa wasema maneno kama hayo, wastaajabu, jamani, anazushiwa Mama Aisha maneno kama haya.
Sisi haitufalii sisi kuzungumza maneno kama haya. Salala, huu ni uzushi mkubwa. Ilikuwa washangaa wewe katika hali ya namna hiyo, yani ilikuwa waseme hivyo wao, wakae katika hali ya namna hiyo, hawakubali kwamba maneno kama yale anaweza akasingiziwa mama wa Waislamu. Kwa hiyo wanashangaa sasa, kwa nini hamkufanya hivyo? Mungu anauliza hapa, kwa nini hamkufanya vitu vya namna hiyo? Basi yaidhukumullahu an taudu limithlih, anakuonyeni nyinyi Mwenyezi Mungu kurudia kwa mfano wa jambo hili, abadan kabisa, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakataza ninyi, anawaonya msije mkarudia jambo la aina hii kabisa kabisa. Ikiwa kama nyinyi ni Waislamu wenye imani kamili, msirudie tena katika mambo kama haya. Lazima muawidhike na hilo. Wayubayinu Allahu lakumul ayati, na anawapambanulia Mwenyezi Mungu nyinyi aya zake. Wapi? Fil amri wan nahyi, katika kuamrisha na katika kukataza. Kama kule nyuma tulizungumza katika ima nyadhi au ilikuwa ni katika darsa tukizungumza kwamba Uislamu umejengeka katika mambo mawili tu. Mtu mmoja akagombana na mkewe, na amegombana na mkewe kwa sababu yeye anataka kumwacha mke, mke anaona hana sababu ya kuachwa, hakuna sababu inasababisha aachwe. Alipoulizwa akasema mimi nakuacha kwa sababu baba yangu kaniambia nikuache. Amechukua nafasi gani huyo mwanachuoni aliyekubali kukusikiliza wewe maneno hayo? Anasema yeye amepita katika mapito ya kwamba Saidina Umar Ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu alimwamrisha mwanawe Abdurrahman amwache Umar ibn al-Khattab amwache mkewe. Yani Saidina Umar amemwamrisha mtu Abdullah ibn Umar, alimwamrisha mwanawe Abdullah ibn Umar amwache mkewe. Anayezungumza hivyo ni Saidina Umar. Saidina Umar ni sahaba katika masahaba wane wakubwa, yeye anachukua nafasi ya pili baada ya Saidina Abubakar, na ana mwanae aitwa Abdullah ibn Umar. Na ndio maana msikiti wa Mtume kulikuwa na masahaba wakiitwa al-Abadilatul Arbaa, ma Abdullah wanne. Katika kila kona kulikuwa kuna Abdullah, kuna Abdullah ibn Mas'ud, kuna Abdullah ibn Abbas, na huyu ni Abdullah ibn Umar. Kwa hiyo Abdullah ibn Umar kaambiwa na babie ambaye ni Saidina Umar amwache mkewe, akamwacha kweli. Kaamrishwa na baba yake bwana, akamwacha kweli kwa sababu ya tabia za mkewe labda. Sasa shekhe alichukua nafasi hiyo hiyo mimi bwana, alipopeleka mashtaka, mimi nimeamrishwa na babangu nimwache mke wangu. Mwache bwana. Saidina Umar mwenyewe kamwambia Abdullah ibn Umar mwanawe amwache bwana. Akaenda akamwacha. Haya mambo yapo katika ilmu, kila shekhe ajua. Mwache bwana. Alafu hakutosheka akamfuata Ahmad bin Hanbal. Kumfuata Ahmad bin Hanbal akamhadithia kwamba mimi mke wangu nampenda sana, lakini nimeamrishwa na babangu ni mwache, na nimepita kwa mwanachuoni mmoja amesema nimwache kwa sababu ushahidi na dalili ni Saidina Umar alimwamrisha mwanawe Abdullah ibn Umar amwache mkewe. Kwa hiyo nilipata wasiwasi, nimeona nije kwako, wewe ni mwanachuoni wetu, sahibul madhhabi, alalimu nihrir, nimekuja kwako. Akamwambia usimwache. Saidina Umar bwana sahaba kamwambia mwanawe Abdullah ibn Umar amwache, afu mimi simwache vipi? Akamwambia hivi, ili umwache ni sharti ya wewe, ni sharti ya babako awe kama Saidina Umar na wewe uwe kama Abdullah ibn Umar. Lakini kama wewe babako hawezi kuwa na ile daraja ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, na wewe huna daraja hata ya ukucha kwa Abdullah ibn Umar, unamwacha vipi? Wewe hukujua Saidina Umar kwa sababu gani amefanya vile, na hujui daraja ya Saidina Abdullah ibn Umar kupokea maneno yale, mpaka babio awe kama Umar ibn al-Khattab na wewe uwe kama Abdullah ibn Umar. Uko hivyo?
Basi iko hivyo, endelea na mkeo. Lakini kule yako maneno hayo kweli, lakini hikma na dhuruf, mazingira aliyatazama yule Ahmad bin Hanbal, akaona hayakubali huyu kuweza kumwacha mkewe kwa sababu ya kuamrishwa na baba yake, kwa dalili ambazo zimezungumzwa katika kisa kile cha Umar ibn Khattab na wanawe Abdullah ibn Umar. Kwa hiyo hikma, narudi pale kwamba hikma ni kitu kikubwa sana kinachotakiwa kutangulizwa katika kila jambo. Watu wengi wamefeli kwa sababu ya kufanya mambo bila hikma, na Mungu anapojisifu na hikma anatufundisha sisi tuitumie hikma. Ndio maana akasema alimun hakimun. Hii neno alimu ilikuwa linatosha tu, kwa Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Mwenyezi Mungu akishakuwa mjuzi tena, na tuambiwa yeye ni mjuzi sana, ni mjuzi mno. Alimu imekuja katika wizani wa fa'il, ni katika aya zile zile tunazizungumza siku zote, ni mubalagha, yani sifa iliyokwenda sana. Ika Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno, sio alim. Haikuja hapa kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wallahu alimun hakim, la, ni wallahu alimun hakimun, kuonesha kwamba hakuna nafasi yoyote katika ujuzi wa Mungu. Mungu anajua sana kila kitu, amevizunguka vitu vyote kwa kuvijua undani wake. Kwa hiyo yeye amevizunguka vitu vya dhahiri na vitu vya batini, na ndio maana hukumu zote ambazo tunazihukumu wanadamu tunazihukumu kwa kuhukumia dhahiri, sio batini. Batini anaijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata adhabu, hadi hizi ambazo tunazipitisha ni kwa mahukumio ya mambo ya wazi ambayo kwamba sisi tunayaona, lakini yale ambayo kafanya mtu ndio yale ambayo Mwenyezi Mungu atamwadhibu kesho akhera, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua vile ambavyo vimefichwa na vifua vyetu. Kwa hiyo hikma ni kitu kikubwa. Nimeng'ang'ania sana kusema maneno hayo kwa sababu tunaharibu haribu sana sisi katika mambo yetu kwa sababu ya kutokutumia neno hikma. Juzi nilisema ile aya inasemaje? Lingania kwa Mola wako kwa bil hikma wal mau'izati alhasana. Kwa hikma kwanza tangulize, imetangulia hikma. Hakusema ud'u ila sabili rabbika bil mau'izati alhasana wal hikma wajadilhum billati hiya ahsan. La, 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 la. Amesema ud'u ila sabili rabbika bil hikma, qaddama al hikma qabla al mau'izati alhasana. Yeye ametanguliza ile hikma kabla hajazungumza mawaidha mazuri. Kwa sababu gani? Hikma ndio itakayoweza kulea yale mawaidha mazuri yawe ni mazuri kweli, yale mawaidha mazuri yaweze kupata nafasi yake na yaweze kufanya kazi na yaweze kuleta natija. Ile natija itapatikana kwa sababu ya neno hikma. Lakini sisi katika mambo yetu tunajifanyia fanyia ovyo, wala hatuchungi hikma. Anaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiachana na hayo, tukisimama sana hapo tutapoteza muda mrefu. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Hakika wale ambao wanapenda utangae uovu kwa wale walioamini, lahum adhabun alim, wana wao adhabu yumizayo, fi dunia, katika dunia, wal akhirah, na huko akhira. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Mwenyezi Mungu anajua na nyinyi hamjui kitu. Yani lile genge lile, kile kikundi ambacho kilichokuwa kimetangaza tuhuma hii na urongo huu na uzushi huu juu ya Mama Aisha, Mungu ndo anasema hakika wale ambao wanapenda utangae uovu bilisan, kwa ulimi, manake wanazungumza kwa maneno yao, wanapenda utangae fil ladhina amanu, kwa wale walioamini, yani wanaopeleka kwa Waislamu waliokuwa wazuri wema, wakaunasibisha na wao kikundi hicho, lahum adhabun alim, wana wao adhabu yenye kuumiza, fi dunia, katika huu ulimwengu, kwa ile bihaddi alqadhfi, kwa ile haddu alqadhfi ambayo lazima ipitishwe. Hapo akasema wal akhira, na huko akhira pia watapata adhabu.
Adhabu yenyewe ni moto. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu anajua intifaaha anhum, kule kukanuka kwake maneno yale na wao, kwamba yale maneno hayamhusu kabisa Mama Aisha, tuhuma zile na maneno yale pamoja na urongo ule uliofanywa haumhusu Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Leo kwa wale wenye Jalaleni kuna hilo neno wallahu ya'lamu intifaaha anhum, Mwenyezi Mungu anajua manake kule kukanuka kwake na wao, ile maneno kuwa hayamhusu Mama Aisha kama ambavyo wamedai. Wa antum, na nyinyi, manake ayuha al-usba bima qultum min al-ifki, yani enyi kikundi kwa yale mlioyasema katika uzushi. La taalamun, hamjui, hamjui. Mmesema tu maneno hayo mkajizainishia katika nyoyo zenu na kuwapendeza watu wenu, lakini nyinyi hamjui kitu. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuh, na lau si fadhila za Mungu juu yenu enyi kikundi ambacho mmefanya mambo hayo, wa rahmatuhu, na rehma yake, wa anna Allaha raufur rahim, na kwamba hakika Mwenyezi Mungu ni mpole mno mwingi wa rehma kwenu nyinyi. La ajalakum biluquba, angewafanyia haraka haraka kwa mateso, kwa adhabu. Mwenyezi Mungu angewaadhibuni haraka haraka, lakini kwa fadhila zake Mungu na rehema zake hakufanya haraka haraka kuwaadhibu, na akaja akawasamehe, akawataka wamtubie, mkatubia, Mwenyezi Mungu akawasamehe. Ni katika jumla ya fadhila za Mungu. Amechelewesha chelewesha mpaka mkaweza kupata nafasi ya kutubia na kurejea kwa Mungu. Ni fadhila zake kule kuchelewesha chelewesha, lakini ilikuwa Mungu papo kwa papo, umefanya jambo baya, basi Mungu akakuadhibu pale pale. Na ndio kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumepewa rehema kubwa ya kucheleweshewa adhabu, kama kupewa muhula au muda kwa ajili ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaendelea kusema Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, la tattabi'u khutuwati shaitan, msifate nyayo za shaitani. Waman yattabi' khutuwati shaitani, na yoyote atakayefuata nyayo za shaitani, fa innahu ya'muru bil fahsha, kwani hakika yeye huyo shaitani ya'muru bil fahsha, anaamrisha mambo mabaya, wal munkar, na maovu, ndio kazi yake yeye. Aya nyingine imesema innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, kazi ya shetani ibilisi huyu ni kulilingania kundi lake ili liwe katika jumla ya watu watakaoingia motoni, yani apate naye kundi na washabiki ambao ataingia nao peponi, sababu anajiona yuko peke yake tu, kwa nini awe peke yake? Anajaribu kuwapambia watu mambo mabaya, alafu wewe una nia mazuri, kisha ukafanya yale mambo mabaya ili wewe umpe kampani ya kuingia na yeye motoni siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atuepushe na jambo kama hilo. Hiyo ndio kazi yake. Sasa fa innahu ya'muru bil fahsha, yani hakika yeye, yani huyo sheitani, ya'muru bil fahsha, anaamrisha mambo mabaya, alqabih wal munkar, na mambo maovu, shar'an bitibaiha, kwa sheria, kwa kuyafuata maneno hayo. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuh, na lao si fadhila za Mungu juu yenu na rehema yake, ma zaka minkum min ahadin abada, asingelitakata miongoni mwenu enyi kikundi nyinyi kwa yale mliyosema katika uzushi, asingelitakata min ahadin yoyote. Hii min ni zaida, lakini hapo imeleta fasaha tu, abadan kabisa. Walakin Allah yuzaki man yasha, na lakini Mwenyezi Mungu anamtakasha amtakaye, kumtakasha na dhambi, biqabuli taubatihi minhu, kwa kuikubali toba yake kwake. Mwenyezi Mungu anamtakasha na dhambi. Dhahiri, wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia. Bima qultum, kwa yale mlioyasema Mwenyezi Mungu ni anasikia.
Alimun, na ni mjuzi, bima qasadtum, kwa yale ambayo mmeyakusudia. Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anajua kila kitu. Umekusudia jambo, Mungu anaelewa. Kwa hiyo tusije tukajidanganya ukafanya vidhambi fulani, ukafanya mambo fulani, ukaona lakini hata hili jamani, hata hili jamani, hili pia nalo pia Mungu naye pia hata mimi nadhani hili atakuwa ashughuliki nalo. Hapana, Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu, hata jambo liwe dogo kiasi gani. Siku ya Kiyama watasemaje mtu atakapoonyeshwa mambo yake na daftari lake? Mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Linani daftari hili haliachi jambo dogo wala kubwa, linadhibiti tu. Daftari la nini hili jamani? Daftari la sampuli gani? Hata vile vijineno tulizungumza siku ile Kinondoni pale eti na vimeandikwa pia. Ndio kazi ya daftari hiyo, vinaandikwa jambo hilo, ndio kazi yake daftari hiyo. Dhahiri eh? Wallahu samiun alim. Baada ya kuzungumza hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikawa tayari katakashwa na Mungu mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, katakashwa na Mungu kwamba mambo yale hakuyafanya, madhambi yale, na yule jamaa pia Safwan ambaye pia kasingiziwa naye ametakata naye kwamba hakuhusika na masuala kama yale. Nyumba ya Saidina Abubakar pamoja na nduguze na jamaa zake na mwanawe Aisha, kama tulivyoeleza katika darsa za nyuma kwamba aliomba mama Aisha kwenda kuugua, kujiuguza kwa baba yake, ilhali hajui kama kuna vumo la maneno yale. Alipokuja kuyasikia ugonjwa ukazidi zaidi. Kwa hiyo baada ya kushuka aya ambayo imemtakasha mama Aisha na kumtakasha yule sahaba.